Yes, kuanzia jana majira saa 11 jioni hadi kufikia muda huu tunavyozungumza ndani ya G Media TZ, kauli ambayo inasambaa na kuzungumziwa kwa kasi katika mitandao ya kijamii ni kwamba msajili bwana naye kasajiliwa hapa. Namzungumzia Senzo aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba baada ya kutua katika klabu ya Yanga. Swala lake pia limezua mijadala tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, ambako tumeona wenye mamlaka kama Mohamed Dewji waliweza kuzungumza kwa umakini kabisa na kuweza kuwasihi mashabiki wa Yanga kwamba watulie na wasubirie kifuatacho. Lakini alichilia mbali na hilo, pia msemaji wa klabu ya Simba ambaye anafahamika kama Haji S Manara, kiukweli huyu jamaa hawezi kuvumilia maneno ambayo anasambaa katika mitandao ya kijamii, na kwa upande wake of course alikuwa wa kwanza kabisa kuzungumzia swala hilo kwa undani na kusema ya kwamba Simba ni taasisi, Simba ni klabu kubwa zaidi, Simba sio mtu mmoja, hivyo anayeondoka aondoke na Senzo tunakutaka siku ya kesho uje kurudisha ofisi yetu ambayo ni siku ya leo, na huenda tayari jamaa ameshafanya makabidhiano. Lakini swala hilo limezua taswira tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Wapo mashabiki wa Simba ambao walizungumza na kusema ya kwamba tunarudishia Morrison wenu pamoja na fedha ili mtusamee kwa kile ambacho mmetufanyia, sisi tunachokitaka mturudishie CEO wetu ambaye ni Senzo. Of course alikuwa ni mmoja wa watu ambao alionyesha mapenzi makubwa sana na soka la Tanzania, lakini achilia mbali na hilo, pia alikuwa ni moja ya watu muhimu kabisa na nguzo katika klabu ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa kile kilichokuwa kinaonekana nje na kwa wachambuzi wengi wa soka, nimesikia wakizungumza kwa undani swala hilo na kusema kwa hili litakuwa ni pigo kubwa sana kwa klabu ya Simba kumpoteza mmoja wa viongozi ambao walikuja kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika klabu ya Simba. Lakini kwa mujibu wa machambuzi wa mambo, kwa namna ambavyo wamezungumza ni kwamba Senzo hakutendewa haki katika kile ambacho alikisaini katika mikataba. Swala lake kwa ujumla alikuwa anatakiwa kuja kuwa msimamizi na mmoja wa watu watakaoleta chachu ya mabadiliko, lakini kwa mujibu wa kile ambacho alikielezea ni kwamba hakupewa nafasi kama ambavyo katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii vilikuwa vinamnadi kama mmoja wa watu wa muhimu na nguzo katika klabu ya Simba Sports Club, na baadaye ndio maana akaamua kuresign, na siku ya jana pia rasmi akasaini mkataba na klabu ya Yanga, picha ambazo zilisambaa katika mitandao ya kijamii. Lakini achilia mbali na hilo, nimejaribu kutembelea kurasa Instagram ya Yanga na sijaona kama amezungumzia swala hilo la Senzo kujiunga na mabosi hao wa Jangwani. Bana, hilo ndilo swala ambalo of course limezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya utambulisho. Lakini vile vile kitu kikubwa ambacho pia ningependa kukwambia ni shukrani sana kwa kuwa ambao umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kuwa ambao unazidi kufuatilia matukio mbalimbali kama ambavyo tunakusogezea katika channel yetu ya G Media TZ. Sisi kazi yetu ni kukuburudisha, kazi yetu ni kukufahamisha, kazi yetu ni kukusogezea vile ambavyo ulikuwa unapaswa kuvifahamu. Na siku ya leo of course nimekuja kwa ajili ya kujadili kuhusiana na maamuzi ya TFF kuhusiana na sakata la Bernard Morrison BM33 kujiunga na klabu ya Simba. Lakini achilia mbali na hilo, kabla ya kumjadili Morrison, tuangalie pia kuna swala la Clatous Chota Chama ambaye of course Yanga wametangaza sana kwamba anamhitaji, na toka asubuhi kumepambazuka. Tetesi kubwa ni kwamba Chama anajiunga na timu ya Jangwani, timu ya wananchi, kitu ambacho kimekuja kukanushwa vikali kabisa na Haji Manara na kusema ya kwamba the real Clatous Chota Chama ana mkataba bado na klabu ya Simba hadi kufikia Julai 2021, na kama Yanga watahitaji kwa ajili ya kuvunja mkataba wa Clatous Chota Chama wanapaswa waweke mezani kiasi cha dola za Kimarekani 300,000, ambako kibongobongo of course Haji Manara kwa mujibu alivyoelezea ni zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 683 fedha taslim za Kitanzania, kiasi ambacho ni nusu bilioni of course. Na Yanga sijui kama wanaweza katoa kiasi hicho kwa mchezaji mmoja, licha ya kwamba kwa upande wao walishajiandaa na kusema ya kwamba yote atakayemhitaji msimu huu hawatomkosa. Lakini achilia mbali na hilo, pia Haji Manara amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na Chama na kusema ni mmoja wa wachezaji ambao katika malengo yake, hivyo asingaliweza kuondoka na kwenda katika klabu ya Yanga, kwani katika mipango ya mwalimu, katika mipango ya uongozi, katika mipango ya wachezaji wenzake wanatamani msimu ujao kujumuika pamoja na Clatous Chota Chama, hivyo hawawezi kumuuza. Lakini kwa upande mwingine pia kuna sakata la Deo Kanda ambalo pia jana nikusogezea ndani ya G Media TZ ya kwamba Kanda anataka kujiunga na klabu ya Yanga. Pia kitu kikubwa ambacho Kanda ameweza kukizungumzia katika kurasa yake wa Instagram ni kwamba bado yeye ni mchezaji halali kabisa wa klabu ya Simba na hivyo asingependa kuhusishwa kwenda katika klabu nyingine. Bana, ndio masuala makubwa ambayo yamezungumziwa sana kuhusiana na swala la usajili na tetesi ambazo zinazidi kusambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Lakini wananchi of course walisema ya kwamba siku ya leo ataweza kumtambulisha mchezaji mwingine, lakini za chini chini zinasema ambaye kasaini mkataba mpaka sasa ni Hassan Kesi ambaye alikuwa mmoja ya wachezaji wa klabu ya Yanga siku za nyuma, na kwa sasa imeonekana wamemrejesha beki huyu ambaye alifanya vizuri sana katika msimu uliopita katika kipindi akitumikia Yanga. Simaanishi msimu ambao umeisha, lakini katika kipindi cha nyuma ambako alikuwa akitumikia mabosi wa Jangwani. Lakini achilia mbali na hilo, pia sakata la Bernard Morrison kama ambavyo nimekwambia limefika TFF, na siku ya leo hatimaye tumeona kitu ambacho of course kimetushtua, licha kwamba kikao bado kilikuwa kinaendelea, lakini taarifa za awali ambazo zimetolewa ni kwamba hata Mkataba ambao Bernard Morrison alisaini hapo awali na klabu ya Yanga ulikuwa ni mkataba batili, kwani Yanga walimtambulisha Bernard Morrison kwamba wamemsaini tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2020 katika dirisha dogo la usajili. Lakini achilia mbali na hilo, passports pamoja na visa za Bernard Morrison za kusafiri zinaonyesha kwamba aliingia nchini tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Hivyo Yanga walikuja kumsaini kipindi ambacho tayari dirisha la usajili lilikuwa lishafungwa na shirikisho la soka Tanzania bara. Ndio maana wanazidi kujiweka katika wakati mgumu sana katika sakata la Bernard Morrison. Bana, kama mkataba wa kwanza tu ulikuwa na tatizo, hii inaonyesha hata mkataba wa pili ambao inasemekana kwamba Bernard Morrison amesaini mkataba miaka miwili huenda nao ukawa ni batili, kwani kwa upande wake anasema hata alama ya kidole ambacho kimewekwa pale katika mkataba sio kweli, ni cha udanganyifu. Hilo alilozungumza Bernard Morrison. Lakini kwa upande mwingine ambacho watu pia wanahoji ni kwa nini Bernard Morrison alizungumza na kusema ya kwamba moja ya mawakala wa klabu ya Simba alimfuata na kumpa kiasi cha dola za Kimarekani 5,000 ili kuweza kujiunga na klabu ya Simba. Hivyo moja kwa moja pia wapo ambao wanasema Bernard Morrison alirubuniwa, lakini kutokana na kimikataba, kutokana na taarifa ambazo zimetoka TFF ni kwamba mkataba Bernard Morrison pamoja na klabu ya Yanga ulikuwa ni batili, ndio maana hata kwa upande wao waliamua kuruhusu ili aweze kusainiwa na klabu nyingine. Bana, of course ni maswali ambayo amekuwa akiulizwa sana kuhusiana na swala hili, ila mimi na imani kwa upande fulani umeshapata majibu kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa, kwani kwa upande wa BM33 hapa namzungumzia Bernard Morrison alishakiri na kusema kwamba hakuwahi kusaini mkataba na klabu ya Yanga, lakini kwa upande wa Yanga tumeona viongozi pamoja na watu muhimu kabisa wa klabu ile wakizungumza ya kwamba wamemsaini Bernard Morrison na mkataba hadi mwaka 2022, kitu ambacho amekipinga vikali na kusema ya kwamba hakuwahi kukubaliana na Yanga kusaini mkataba, kwani hawakukubaliana katika swala la fedha kwa ajili ya usajili, na hivyo Simba walikuwa sahihi kwa ajili ya kumchukua. Bana, sijui kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na kizungumkuti hiki ambacho kinaendelea na kujadiliwa sana katika ligi kuu ya Tanzania bara. Mimi nachokuomba don't forget to drop maoni yako hapo chini, lakini vile vile usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest updates pindi napokusogezea katika channel yetu ya G Media TZ. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakufahamisha, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea na nakujuza kile ambacho unapaswa kukifahamu kuhusiana na swala zima la usajili. Of course siku ya leo nimeweza kukujibu maswali kuhusiana na Deo Kanda, lakini achilia mbali na hilo nimeweza kukujibu maswali kuhusiana na Clatous Chota Chama kujiunga na klabu ya Yanga, ukweli wake. Lakini achilia mbali na hilo pia wapo ambao waliniuliza kuhusu Frank Domayo, na kwa upande wake mpaka sasa usajili wake wa kujiunga na klabu ya Yanga haujakamilika. Inasemekana kiasi cha fedha ambacho Domayo anakihitaji ili aweze kusainiwa ni zaidi ya milioni 120 fedha taslimu za Kitanzania, ambao of course sijui kama Yanga wako tayari pia kuzitoa kwa ajili ya Domayo. Mimi nachokuomba don't forget to subscribe kama nilivyokuambia, na usahau kuambia na wenzako kwamba majibu kuhusiana na Bernard Morrison yameshatolewa, na hayo yalikuwa ni awali kama ambavyo nimekufanulia na kukuelezea mwanzo mwisho kuhusiana na sakata hilo. GM behind the MSC ama.